Habari, na leo katika video hii utakwenda kujifunza namna ya kupata mkopo ndani ya dakika 2 kirahisi. Video iliyopita tulizungumzia application 10 bora za mikopo na leo nimekuletea application hii. Kwa hiyo kama bado hujasubscribe, hakikisha umesubscribe ili usipitwe na video nzuri kama hizi. Bila kupoteza muda, twende tukaifahamu application hii. Application hii inafahamika kama Mkopo Wako. Link nimekuwekea hapa kwenye description, kwenye maelezo ya video, utaigusa na kwenda kudownload. Baada ya kuwa application hii imefunguka, itakuwa ikionekana kama jinsi ambavyo unaona hapo. Utachagua lugha kulingana na jinsi ambavyo wewe mwenyewe binafsi unataka utumie lugha gani katika application hii kwenye process zote za kuomba na kupata mkopo. Kisha baada ya hapo utasoma maelekezo hayo au policy hizo walizokuwa nazo katika mtandao huu na kubonyeza kitufe cha agree na kuendelea mbele. Baada ya hapo, kama una account uta login, lakini kama huna utagusa hapo chini kabisa wameandika register. Hapo ndio unatengeneza account kwa mtu ambaye unatumia mara ya kwanza. Napenda kuhakikishia kwamba application hii ni ya uhakika na kwa muda mfupi sana utapata mkopo wako. Kwa hiyo hapo juu kabisa utajaza namba yako ya simu na kibox kinachofuata utaandika kodi ambazo utatumiwa kupitia hiyo namba ya simu. Ili kupata kodi utagusa sehemu hiyo mbele imeandikwa kodi na kodi itatumwa kwenye hiyo namba ya simu. Na chini kabisa utajaza password yako na kuithibitisha, kisha utagusa sehemu hiyo imeandika register na tayari utakuwa umepata account. Na baada hapo itafunguka na kuonesha hapo kiwango au balance ya 500,000 ndio pesa ambayo unaweza kuanza nayo kukopa, lakini unatakiwa uguse sehemu hiyo ya kuanza sasa process za kupata mikopo kirahisi kupitia application hii. Utagusa sehemu ya imeandika start your loan trip hapo kama unavyoona hapo. Sasa tutakwenda kuanza process za kupata mkopo. Hapo umejisajili na sasa tunakwenda kuanza process za kupata mkopo. Utagusa kukubaliana na hivyo vigezo na baadaye utabonyeza agree. Hizo ni policy, unaweza kusoma na kuelewa zaidi jinsi application hii inafanya kazi. Uta allow kama jinsi ambavyo inahitaji application ili kuendelea, na baadaye watakuonesha kiwango cha 500,000 kama ndio pesa ambayo unaweza kukopa pia katika mtandao huu kirahisi kabisa na siku zake. Lakini sasa ili kupata mkopo utagusa sehemu ya imeandika get my loan. Hapo ndio unakwenda kuanza process. Juu kabisa atakuonesha bar ambayo inaonyesha process imefikia wapi, na utahitajika kujaza email yako, pia utajaza address na mahali pote unapoishi. Kwa hiyo nikijaza hapo haraka haraka na kuendelea, utagusa next. Baada ya kuwa umemaliza kujaza taarifa hizo, utaona inaendelea kukuonyesha taarifa zingine zaidi ambazo unahitajika kujaza kama kiwango chako cha elimu. Kwa hiyo utajaza taarifa, haijalishi umesoma hujasoma, mkopo ndani ya application hii ni rahisi na ni kwa muda mfupi tu. Kwa hiyo hizi ni taarifa tu za msingi ambazo nazijaza kuhusiana na wewe binafsi yako. Kwa hiyo ni taarifa ambazo utazijaza kama hapo. Kwa hiyo kama utachagua Kiingereza itakuja kwa Kiingereza, kama ulichagua mwanzoni kwa Kiswahili basi taarifa hizo zitakuletea kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo hapo utachagua wewe mwenyewe binafsi umepanga kuhusiana na makazi yako, utachagua kuhusiana na mahali unapoishi, umeishi kwa muda gani, kama jinsi ambavyo taarifa zinaonekana hapo kirahisi kabisa. Utajaza taarifa za kazi kama una kazi, huna kazi, japokuwa hii haiathiri kabisa uwezo wako kupata mkopo. Na baadaye utagusa kitufe cha next kuendelea, na itakuja sehemu ya tatu kati ya sehemu nne, utajaza tena taarifa na mwishowe kumalizia kwamba una upload document ya aina gani. Kama hapo nimetumia NIDA, kwa hiyo kama una NIDA utaweza, kama una driving license, kama una kitambulisho cha mpiga kura, vyote unaweza kutumia. Na baadaye utagusa sehemu ya take photo na itakuonesha kwamba unatakiwa upigaje picha ili kuweza kupata uthibitisho wa kitambulisho chako kirahisi. Nimetumia application nyingi za mikopo, lakini nimeona hii ndio bora, leo nimekuletea. Na application nyingi nilikuwa naona kama zinasumbua kwamba utafanya process zote hizi, lakini utakuhitaji uweze kufanya hivyo baada kupata mkopo baada ya muda mrefu. Na hapo utaona utachukua screenshot, utajipiga selfie kwa ajili ya kuthibitisha zaidi kwamba ndio wewe unayefanya hizo process. Na baadaye watakutumia ujumbe huu kwamba mkopo wako upo kwenye review. Na hii application ni application bora, haichukui muda mrefu. Baada ya kukwambia hivyo, ukirudi home au ukirefresh baada ya muda mfupi, utaona tayari process zako zimefikia mahali pazuri na unaweza kupata mkopo. Kumbuka nimekwambia kwamba hii application ni bora tofauti na application zingine kabisa. Kwa hiyo ndani ya muda mfupi utapata mkopo wako, na kama unavyoona hapo, baada ya kugusa pale utakuja sasa sehemu ya mwisho ya kuapply sasa na kupata mkopo. Kwa hiyo moja kwa moja hawawezi kuanza na kile kiwango cha 500,000, watakuanzia na hii 20,000. Kwa hiyo utaikopa 20,000 kulingana na mahitaji yako, utagusa sehemu ya apply now na utakwenda kuikopa. Kwa hiyo utakopa 20,000, ukisharudisha basi watakupandishia na mpaka kufikia kiwango hicho cha 500,000 kirahisi kabisa. Kwa hiyo baada ya kufika hapo tayari utasoma kwamba baada ya kukopa 20,000 utatakiwa kurudisha ndani ya muda gani na kiwango gani, na utathibitisha, kisha utaselect sehemu inaonekana hapo submit, na baadaye utajaza kwa nini unahitaji mkopo, kama ni masuala ya kibiashara nini, utajieleza kulingana na wewe binafsi kwa nini unakopa, na baadaye utagusa kiboksi hicho, kiduara hicho, na kisha utagusa neno submit kwa ajili ya kwenda kupata mkopo. Na baada ya hapo utasubiria mkopo utakuja ndani ya muda mfupi. Utajaza pin zako kulingana na jinsi tulivyokuwa tunatengeneza account kule mwanzoni ili kuthibitisha sio kwamba mtu yeyote kwamba anaweza kutumia application yako kufanya mikopo hii. Kwa hiyo utagusa hapo na tayari utakwenda kuanza process za mikopo. Tayari utaona ujumbe huu, na ukirudi sasa mwanzoni ndani ya muda mfupi au ukirefresh application hii, tayari utaona mikopo wako unakwenda kuingia kama unavyoona hapo tayari 24,800 ndio pesa ambayo unatakiwa urudishe, na tayari mkopo wako utakwenda kuingia katika simu yako ndani ya muda mfupi. Application hii ni bora kabisa na kuhakikishia utafanya process sasa hivi na ndani ya muda mfupi utaipata. Na kama nikikuonesha hapo kwenye message yangu kama inavyoonekana, tayari Tigo Pesa imenionyesha kwamba tayari nimepokea na hamisho la pesa limekamilika kutoka Singularity Microfinance kama hivyo, na pesa nimeipokea kama inavyoonekana hapo shilingi 20,000. Hii ni Maujanja Zone na kisha umesubscribe.